Dada, habari?
Safi, mambo.
Mambo safi kabisa, kwema?
Kwema za kwako?
Salama. Ningependa kufahamu majina yako.
Naitwa Dorotea Edward Mwalimoyo.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Ndio.
Sawa, una umri gani wewe mpaka saizi? Unaonekana bado kijana sana.
Na miaka 26.
Miaka 26. Unajishughulisha na shughuli gani labda?
Mkulima tu.
Mkulima. Mkulima wa zao gani? Mahindi, mpunga?
Mpunga, sinajua Kilombero mpunga au?
Ni mpunga. Sawa sawa. Sasa ningependa kufahamu unafahamu nini kuhusiana na 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa au tiba asili kwa ujumla.
Mimi ninavyofahamu na maana mimi sijawahi kutumia kiukweli, ila sifa tu kutoka kwa watu ambao waliotumia. Kama anatibu vizuri, dawa zake ziko vizuri na watu wanapona. Ninavyofahamu mimi. Na dawa zake ziko vizuri sana. Ila mimi sijawahi kutumia.
Kwa hiyo kipi ambacho unamshauri akifanya ili kuhakikisha dawa yake inakuwa madhubuti zaidi?
Hapo aongeze tu vituo kwa sababu kituo chake kipo mbali. Kama si tupo Kionjo, kituo chake si kipo wapi. Kwa hiyo mtu anaweza kawa anataka dawa lakini kituo kipo mbali. Kwa hiyo aongeze vituo au waongeze wale watu ambao wanausa kama hivi kusambaza na itakuwa vizuri.
Wewe ushawahi kutumia tiba asili yote?
Hapana, sijawahi kutumia.
Hujawahi kutumia. Sasa unawaambia nini au unaamini kama tiba asili inaponesha na watu wanatibiwa vizuri?
Naamini.
Kwa unawaambia nini sasa Watanzania wenzako ambao wanakuona hivi sasa kuhusiana na tiba asili ya 4A9?
Naambia 4A9 inatibu na yani anatibu vizuri kutokana na sifa za watu, na tusikose kwenda, tusidharau. Tujitokeze kwa wingi kwa sababu anatibia vizuri na sifa tunazisikia. Kwa hiyo aongeze tu hapo vituo, yani aweke karibu kama Kionjo, sidhani kama kuna kituo.
Sawa. Je, kuna utofauti gani wewe ambao unauona kati ya tiba asili? Maana kuna watu ambao wanatumia tiba asili, lakini kuna watu ambao wanatumia dawa za hospitali ambazo tunasema za kizungu. Kwa hiyo kuna utofauti gani ambao unauona katika utofauti wa tiba hizi?
Utofauti upo kwa sababu mtu kama aenda hospitali katumia dawa anaona bado, akienda kule na anapona, ndo utofauti. Kwa sababu kaenda hospitali dawa katumia anaona bado, kaenda kule kapona, ndo utofauti upo hapo. Kwa hiyo anatibia, yani tuseme dawa zake nzuri.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Aya, asante.